Mamlaka in the name of Jesus. I command you evil. This way in the name of Jesus. Wewe nataka holy water. Holy water. Leta holy water, cameraman. Holy Ghost fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Shindwe. Just shindwe. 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 The name of Jesus. Wewe unaenda wapi? Ndio huyo huko. Shindwe. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wow. Shindwe. Wow. Nakwambia roho inadunda.
Mimi hadi sijui, nimempata tu huko chini. Nikakuja naye akaniambia ni base yake.
Mimi nimekuona, si ati sijawaona. Tumeona kila kitu imehappen.
Hadi alikuwa ananiuliza kama kuna kitu kai ishaifanyika hapa.
So kwanza mimi naitwa Solo. I'm Solo. Hii ni ya nani?
Hizo ni zangu.
Chukua. Ni simu yako. So mimi naitwa Solo. Na hizi ni vitu tumezoea. Sisi tumeobserve kila kitu. Tumekuwa, mimi nimewaona, nimetoka chini na huyo msichana. Nimekuwa pale juu ya mti. Nimekuwa kwa ile mti, kamera mwanangu alikuwa juu ya hii mti. Tumeona venye mmekuja, everything ni nini, umekuja hadi hapa. So, cameraman. Unaniona? Cameraman kuja bana. Kuja. Unaona cameraman alikuwa amejificha. Ndio huyo. Anakuja. Wa! Bana okoka bana. Enda kanisa. Hapo utakufa. Haya. Yaani mmekunywa paka guarana. Hey, mmenunua paka mandizi.
Si tulitoka tu naye huko.
Cameraman. This is my cameraman anaitwa Scooby. So guys, leo tumekuwa live on the camera na tulitaka na wale watu wengi ni kina nani huko chini wengi hivyo? So many people. So guys, leo tulikuwa live on the camera. Ilikuwa tuweke live, ilikuwa tuweke live stream, lakini ni venye sijakuwa na bundles, nikaona let me record what is happening. Juu leo ni siku gani?
Leo ni Saturday.
Leo si Saturday. Leo ni Sunday. So Saturday ilikuwa jana. This young man here, naona ni mtu mkubwa ako na ndevu, lakini yeye pia amepatana na msichana. Mimi nime observe, leo nilikuja huku mapema. Nimekuwa huku mapema nikifanya surveillance. Hata ukiangalia nimefieka. You can look, hata sijui ya mjaji watu wa nini. Hebu onyesha nimefieka. Nimefieka kila mahali, nimechoma paka takataka. Nimechoma paka takataka huko. Nilifieka hapa ndio ni avoid hiyo kichaka. Lakini same thing ime happen leo. Same thing yenye ili happen last year ime happen leo. Lakini nashukuru Mungu leo nimekuja live. Na nilikuja kama nimejipanga. Nikiangalia na shine, nimejipaka holy oil. Nimejipaka holy oil na holy water yangu imeisha, hata chupa nimetupa. Today manze nimemanage ku rescue one man here. Hiyo niko akona testimony, hata akienda kwao ataenda kusema kitu ameona leo. Leo umeona maajabu. Alikwambia anaitwa nani?
Hadi sikumbuki jina yake.
Ukumbuki jina yake?
Sikumbuki jina yake.
Sawa, salimia watu kwa kamera.
Hi guys. Mi mambo nimepitia leo. No, amekuja from where? No, nowhere na akaniokoa. Mi sina mengi.
Shukuru Mungu. Mimi unijui, mimi sikujui. Tumejuania hapa. Mimi nimekuona na leo hata sijui ni nini. By the ni Mungu tu. Kitu imefanya nikuje hapa ni God. Tuseme kama singekuja leo, kesho tungepata maiti. Tungepata maiti ama hata tungepata yule ametupwa kwa mto.
Juu cameraman wangu amekuwa juu ya mti. Sijui kama mmenotice hiyo kitu. Sijui kama mmenotice. Cameraman alikuwa juu ya mti. Mimi nilikuwa kwa ile mti ingine na observia huko. Nilijua today lazima kitu happen. Na nashukuru Mungu nimefanya wepesi. Leo nimemanage by that guys, nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo ni I've saved a soul. Nimesave a soul. Nashukuru Mungu leo nimesave a soul. Na hii kofia ni yako?
Hapana, ilikuwa yake.
Ni yake. Hey! Hii kofia iko na holy water imeisha. Holy water iko na kama holy water uko nayo. Hii hauna kiberiti.
Sina kiberiti hapa.
Hii inafaa ichomwe. Ah, hii lazima ichomwe. Lazima ichomwe. Hii lazima ichomwe. Hey! Shindwe! Pepo, shindwe! In the name of Jesus. Hauna mamlaka. Hey! Wow. Sasa nimeendea moto nikuje nichome. Imeenda. Umeona?
Eh.
Haya. Endelea kuwa na imani finyu. Buda utakufa. Utakufa. Shindwe. Wow. Tulia hapo. Usikuwe na haraka. Unajua ukitoka tu hapa tukienda mbali na mimi unakufa. Unakufa. So guys, hiyo ndio kitu imehappen leo. Sijui kama mmeona. Nikiwaambia ombeni. Ndio naambia sasa hiyo ni kama ndugu yangu. Mwambieni aingie kanisani aombe manzi. You never know about tomorrow. Unasikia venye anahema. Lakini wacha tuamini kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu inaenda kuwa sawa, lakini maombi malai, maombi. Maombi. Mimi sasa hii nilikuja huku by the mapema. I went to the hospital to see my mom because niliwaambia my mom is she has been hospitalized. Ako pale OC due to the lack of blood na weak body. So alienda pale hivyo ku nini? Alienda pale kuongezewa damu. So nimekuwa OC, nimetoka OC nikasema home direct because hata kitu ilinitoka kwa nyumba sijui, sikuwa by then na any, sikuwa hata na fare kutoka kwa nyumba. But there is a lady akanitumia 900 akaniambia Solo, usikae kwa nyumba, chukua hii 900 kama unataka kwenda mahali wewe enda. Na hivyo ndo nilifanya guys, nimekuja hiyo 900 imenisaidia manze. Imagine nimesave a soul with 900 shillings. I've saved a soul with 900 shillings. Kama si mimi kutoka huko kuletwa huku sasa angekuwa hapa. Na hii kitu nimezidi kuwaonya. Hadi nimefieka kichaka guys. Nimefieka. You can see. Haikukuwa hivi. Tulifieka. Ndo to avoid hiyo base. Juu tunajua ndio base. Sasa ashajua base yake imejulikana. So najua na plan kuhama. Instincts zangu zinaniambia huyu msichana anataka kuhama, lakini mimi sitamuacha. Mimi nitamfuata. Na najua mimi kuna kitu najua yeye anajua. Ndio maana naona hata ananiogopa, hataki kunisongea. Anajua kuna kitu najua. Na mimi sitaogopa guys. Mimi nitakuwa na hata kama niko peke yangu, hata cameraman asipokuja nitakuja peke yangu.
Bora tu ni survey, ni make sure kila kitu iko sawa. Mama amepanda juu ya mti. Hebu mulika juu ya mti cameraman asionekane. Kamera mzuri huko. Okay. Sio nilikuwa nawaambia. Tukue waombezi, tukue waombevu wa jamani. Through your prayers unaweza save mtu manzi. Mimi nimetoka huko hadi kidogo nimeanguka hapa chini. Nimeanguka, oneni venye nakaa. Oneni viatu guys. Can you see? Ukiambia mtu oh, Solo we ni mbaya, Solo sijui nini, kwa nini unafanya hivi? Lakini kila kitu ina happen with a reason guys. Nashindanga nikiwaambia everything happen with a reason. Mungu ana sababu gani kutumia ule mama kunitumia 900 kunitumia kama fare. Mimi nikatoka kwa nyumba, nikaenda hospitali, nikabuyia my mom fruits pale za 200 shillings, nikampelekea OC, nikatoka OC, nikasema lazima nipitie huku na nimepitia huku. Sina gari natembea, sina gari yangu mimi, na lazima nipande matatu. Hivyo nikifika mahali pa kutembea napiga mguu, napararanga, mimi napararanga miguu. Si ati ni uongo, napararanga, natembeanga. I normally do walk long distance. Kutoka kwa barabara huko ng'ambo, kama unasema pikipiki zina guruma huko. Niteremke nivuke mto, nipite mto. Sasa huko tuko ng'ambo, huko ni ng'ambo. Sasa ni ng'ambo mbili zimepakana. Lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu because leo imekuwa ile siku. Kuna mtu hapo yule ataenda kwa uelezee, ambia wale vijana wa huku kwenyu. Waambie don't ever try or don't ever dare kuingia na demu huku. Bure huku utakufa. Sasa hii hiyo demu angekunyonga hapa, akunyonge alafu aende na wewe. Mwili yako unajua haiwezi patikana. Bado unaitwa
Mimi naitwa Hillary.
Hillary.
Eh.
So guys, ndio Hillary. Unaona venye ame tremble in fear. Ameona maajabu. Hajaona mtu anapotea, hajaona pepo ina hivyo. So muogope bana, usikuwe ENGONGA, unakula hii, unakula hii, unakula hii. Kama uko na demu yako nyumbani ridhika na huyo. Hizi zenye mnakutana kwa barabara hizi, utakufa. Ulikuwa umejua ni pepo?
Hapana. Sikuwa nimejua.
Unajua, nimeona hadi venye mmevuka daraja. Nilikuwa juu ile mti. Juzi, ilikuwa juzi juzi, kuna vijana wawili. Same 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 same. Walikuwa wanapita area wakapata nao demu. Wakamteka, wakataka kumkulia hapa. Hapa mali nimefieka hapa. Wakataka kurepea demu hapa na wajui ni pepo. Sio vijana wametaka kufanya shughuli yao nini nini, wametoa bolingo zao wanataka kukulana. Dem kidogo, dem kidogo awaue. Unajua watu walijipata wapi? Juu ya mti. Two of them. Mmoja alikuwa kwa mti huko, mwingine alikuwa kwa ile mti ingine. Na mimi ndo niliwatoa juu ya mti. Hiyo siku nilikuwa nimekuja pia kutembea. Bahati mzuri niliwaona. Niliona mguu ya mtu kwa mti. Kufuatilia ni binadamu. Pia mwingine nikaona amelala hivi juu ya mti, hata kidogo angeanguka. Angeshtuka tu kwa usingizi aone hivi ashtuke. Angeanguka akufe. Lakini thank God manze, from today be a good boy manze. Hizi vitu za kukulana hizi za kulala na wasichana, usikue hiyo kitu, yani wanasemanga aje, kuma isikufanye mtumwa. Sasa hii ungekuwa umeenda job. Si ungekuwa umeenda kazi utafuta hata kama ni mjengo.
Eh.
Ingekuwa saa ngapi cameraman? Si ni saa 11? Saa 10 ama saa 11? Sasa ungekuwa unakaribia kutoka kazi na 500 yako. Hiyo 500 sasa ungekuwa unapanga kesho unakula nini? Sasa hii umekuja huku kwa kichaka. Naona dia alikuwa amekwambia utoe nguo.
Eh.
Anakubembeleza.
Eh.
Angekuuma makende ukufe. Huyo anauma watu makende. Haya, same same tena kuna day. Kitu kama ile hapa tulimpatanga tena kinyonga boy. But hiyo ilikuwanga the other side, ile side nyingine ya barabara na huko kwingine kutokea. Tukampata, nikampatanga, nika save the boy. Alikuwa anaitwa Ibrahim. So kuweni waombevu. Anything can happen in your life. Unajua sisi mavijana hatupendi maombi. Vijana tunapenda starehe. Unaona, vijana tunataka kubrag nini, kupiga luku, kujionyesha venye wewe umeweza, uko na wasichana nini. But wasichana wako bana, bibi yako ako atakuja tu, Mungu atakuletea, mtakaa mtaoana. Usikimbilie nini, wanaitanga wazungu wanaitanga miau pusi. Wazungu wanaitanga pusi. Kwa Kijaluo wanaitanga aje? Kwa Kijaluo wanaitanga ningonya mathiri.
Hapo mimi sijui.
Kwa Kijaluo wanaitanga thiri. Haya, tena mnakuja mnaanza kuangalia matako. Matako si ndio wanaitanga sianda. Wewe ni Mjaluo?
Hapana.
Wewe ni?
Mimi ni Mluya.
Wewe ni Mluya?
Eh.
So Hizo ma kuangalia sianda, masianda, sianda, sianda matako hizo wacheneni nazo. Usikutane na kademu huko uone demu amekupigia smile, ni mweupe, ati ameweza, ufikirie ni mtu wa nini. Unashtuka. Usishtuke. So guys, mimi kama nimeongea vibaya, tafadhali mniambie. I normally teach people. Naoneshanga watu kukaa hii maisha ya saa hii. Ile life ya saa hii huwezi kaa venye unataka. Kuwa na msimamo manzi. Hata wewe mwenye unaniangalia wewe, usi ati kuwa umejaza wanaume kwa simu hivi. Kama uko na ule wako, mmezaa naye watoto, mnapendana, maintain. Kana bwana wako. Usiende kuanya huko nje. Huko nje kuna vitu mingi. Utaenda huko ama usiende ati juu bwanako maybe akona ameumbiwa bolingo ndogo, ameumbiwa mabolingo ndogo, sasa unaona akuridhishi, unaenda kumchiti nje. Na tayari mko kwa ndoa, mnaishi, mmezaa naye watoto. So umeona sasa yako weak. Umeenda umetafuta kibaba huko nje. Usione ati hao watu wako na hizi mamikia refu refu ndio watu wazuri wewe. Sawa? Hizo mikia refu hazitakusaidia mahali. Wewe focus. Hata kama yako ya mtu wako ni fupi, tulia nayo. Hiyo ndio yako. Mungu alisema hii ndio inatosha yako. Usiende kutafuta ile kitu refu huko kuchokore chokore kuharibu motherboard. Unasikia? Maintain. Mimi nasemanga ukweli nitoke bana. Juu hata mimi hakuna venye mimi na, to be honest, mimi ningekuwa by then if kama bado ningekuwa ule bad boy wa kitambo saa hii, ningekuwa na body count ya 800. Ningekuwa nakula hii, nakula hii, nakula hii, lakini one day nilifungukanga macho. I see things that normally happen. Hii kitu ni kitu ya dakika. Hamu ya mwanaume ama hamu ya mwanamke ni kitu ya dakika 2. Mkishafanya maneno yenu mmalize, mmechoka, basi hauna hamu tena. Ukae tena ndo ukuje utake. Sasa kama huu kijana angekuwa na tamaa ya hiyo jumia mshua, uliona hii ni mali unaweza kula. Kama ingekuwa hiyo tamaa, au ungekuja huku. Ni ukweli, au ungekuja huku. Lakini sasa wewe uliangalia ukaona huyu msichana ako na matako, ako na figa, ni mweupe, ni mfupi, short, short and sweet. Ukasema bas, nimeangukia. My friend, bibi yako hata kama ni Mungu amekupangia mke, utapata bibi. You are still a young man. Watu wako huku nje wako single, wanataka serious relationship. Enda anguka na mmoja hapo, mwanze maisha chini. Mgrow. Mwende mtengeneze hata nyumba Dubai, mwende muishi Dubai. Bora ni the right person. Hapo ungekula ule msichana ako na meno kwa nini? Kwa hiyo uzazi wake, kwa hiyo pusi. Wanatangaje? Wajaluo wanasemanga ter ng'ony. Ng'ony. Unaingiza tu hiyo makende yako kwa hiyo ng'ony hivi. Kuisha wewe. Una nini? Inakuuma. Si nani ule kijana walikuwa hapa sijui ni Zadok. Walikimbia, walitoka mbio. Mpaka ndani nikashtuka kwani huyu jamaa na alikuwa ameumwa. Aliingiza hivi, akasikia ham. So, chunga vitu zako bda, mali yako. Acha nikwambie, utamu wa hiyo kitu ni time uko kwa ndoa. Ukiwa kwa ndoa bana, unaweza kula bibi yako venye unataka. Ikuwe saa 5, ikuwe saa 4, ikuwe saa 6, bora tu unataka. Free. Hizi hapa nje achana nazo bana. Kaswende iko huku, nini takataka zote za magonjwa ziko huku. Haya. Mimi uzuri nimefanya pati yangu, mimi nimekusaidia. Wewe nataka kuna mali mimi nataka tu nisaidie mali pamoja. Please. Kama vijana wanajua huku nje wanapenda kukuja huku. Waone. Waambie don't ever try to step there. Ama wasikutane na msichana kwa barabara. Unakatia msichana dakika hii ameingia box dakika hii. Hiyo ushei ni normal. Utakatiaje msichana saa hii, muende hivi saa hii, mkulane saa hii? Hiyo si ni malaya? So guys, mi kama nimeongea mbaya mniambie juu every time maybe kuna wengine nikiongea ukweli, kuna wengine nikiongea ukweli wanasemanga oh sijui nini Solo, sijui nini nini nini. No. I normally tell the truth manzi. Juu najua I'm a man. I'm a man, najua hizi vitu, I do observe them. Mimi si observe. Lakini sitachoka. Mimi sitachoka. Mimi nitasaidia mali naweza. Mimi hata sasa ukinipigia simu niambie Solo hivi na hivi. Kama niko na ile uwezo mimi nakusaidia. Same same to you guys. Maybe hata kama nimelemewa mahali. Just help me manze. Just help me. Help me manze. Because you don't know about tomorrow. Hatujui about kesho. Leo itakuwa ni wewe, kesho itakuwa ni mimi, kesho kutwa ni ule mwingine. So Let's tukue dependent for each others manze. Mimi nikikwama nisukume solo, au usikwame sana. Songa songa mbele, endelea, endelea. Lakini sasa mimi mnaniacha tu hivi. Hoi hai, maskini. Ai, jamani. Lakini nashukuru Mungu. So we, Hilary, kuja tuende. Acha nikutembeze. Leo nataka nikuonyeshe. Mimi huku niko na makameras. Ya kwanza iko pale. Leo sijataka kutumia hidden camera because kuna hata mtu aliniambia time una set hidden camera, make sure unakaa hapo kwanza before utoke. That's why leo niko hapa. Na kama singekuwa hapa, wale ungekuwa. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Ingia kanisa, kesho ni Sunday. Kama una kanisa kuja nikupeleke church. Church huko uombewe. Shika maombi, shika nini. Ingia kanisa every Sunday, fanya kazi ya Mungu. Hizi temptations ziko. Utakuwa unakaa hivi unajua tu ule ni shetani. Au unaambia wewe mimi sitaki mambo yako. Sawa, cameraman. Let's go. Unaona nimeparara? Twende.